Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha kubwa la usajili, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kila mmoja anajaribu kuandika kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa, lakini taarifa kubwa zaidi ambazo na kujuza ni kuhusiana na usajili ambao Yanga Sports Club wameukamilisha. Lakini usajili huo umeonekana kuwa gumzo, baadhi ya mashabiki ni kama wanaukataa. Unaambia kwamba baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaukataa usajili wa Jonas Gerard Mkude ambaye ametoka upande wa Simba na kujiunga upande wa Yanga. Mchezaji huyo kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 30 ambaye amedumu ndani ya Simba takriban miezi 10, miaka 13, yani misimu 13, ni mchezaji ambaye huenda akawa amedumu zaidi katika kikosi cha Simba Sports Club na sasa ameondoka katika klabu hiyo, na taarifa zilizopo ni kwamba Simba wanatengeneza siku maalum ya kuweza kumwaga, lakini baada ya Yanga kukamilisha usajili wake wanataka waweke zuio hilo, yani washamsajili afu wamruhusu aende kuagwa na timu ambayo iliamua kuachana naye kiholela, ni kama hawataki jambo hilo. Lakini turejee katika mashabiki ambao wanapinga usajili wa mchezaji huyo. Anaitwa Kinega Yanga, mshabiki na mwanachama wa Yanga, anasema hivi: hapa kiukweli viongozi wetu wamezingua. Yeye akiukataa usajili huo. Anasema hivi: inasemekana Jonas Gerard Mkude amejiunga na Yanga Sports Club. Muda wote kuanzia sasa zinaweza kusikika habari za kushtua kidogo hivi ya kuwa Jonas Gerard Mkude yuko kwenye mazungumzo na Yanga Sports Club na huenda akasaini mkataba wa mwaka mmoja. Inasemekana yuko tayari kukiwasha Jangwani kwa msimu ujao. Mkude mwenye umri wa miaka 30 ambaye aliicheza Simba kwa miaka 13 mfululizo alikula thank you wiki iliyopita. Sababu kubwa ni kiwango chake kushuka. Chanzo changu cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimeniambia kuwa star huyo aliyekulia Simba, Yanga watampa mkataba wa mwaka mmoja wenye masharti ya kuongeza kama kiwango kitamridhisha kocha mu Argentina Miguel Gamondi. Kocha huyo chanzo hicho kilisema mkataba wa kiungo huyo kimeambatana na makubaliano ya star huyo kuahidi kuwa mtiifu na kufanya kilichompeleka ndani ya timu hiyo na kutumika kwa asilimia zote na si vinginevyo. Wananchi nyie mnasemaje? Tumpokee au? Anaweka moja za kulia ni kama anaukataa usajili huo. Lakini pia tukitazama upande wa Ally Kamwe ambaye ni afisa habari na ni manager afisa habari na mawasiliano ndani ya Yanga, yeye amezungumzia swala la timu ya Yanga kumpokea mchezaji huyo na kumzuia kutokuagwa na Simba kama ambavyo Simba wao wanataraji iwe. Kwanza akaposti video inayomuonyesha jinsi gani wao walimuaga Haruna Niyonzima ambaye alidumu ndani ya kikosi cha Yanga kwa muda mrefu, japo alicheza Yanga akacheza Simba, lakini kukaa ndani ya Yanga muda mrefu aliagwa kwa heshima. Lakini kwa nini Simba hawakumwaga mchezaji wao kwa heshima? Tena Simba tena Yanga wao wamemwaga mchezaji bado akiwa anaendelea kucheza kiwanjani, lakini Simba wamesubiri msimu unaisha wanamuaga, afu wanasubiri msimu mwingine wa kimashindano ndio wanataka wamuage zaidi. Akaandika caption ambayo anasema hivi: baada ya miaka zaidi ya 10, kwa heshima kubwa Legend Haruna Niyonzima aliagwa na wanayanga, perfect goodbye. Yeye alifurahi na familia yake ilifurahi pia. Pia kwenye mchezo wetu, pia kwenye mchezo wa ligi wa mwisho Yanga Sports Club wakaufanya kuwa mchezo wa kumwaga fundi Niyonzima. Liverpool walifanya hivyo pia kwa Bobby Firmino. Ndiyo dunia ya football ilivyo, mchezaji ambaye hastaafu soka mnamtimua tu kwa roho zenu mbaya. Kwamba mchezaji hastaafu soka mnamtimua tu kwa roho zenu mbaya na roho mbaya za baadhi ya watu. Halafu kuua so mnajifanya mnaandaa sherehe ya kuagwa tena mwanzo wa msimu unaofuata. Hapa akiwa nanga Simba wanachotaka kukifanya, yaani timu yake mpya imsajili halafu imrudishe aagwe kwa paredi. Kwamba timu mpya imsajili ambayo ni Yanga afu iwaruhusu muweze kuja kumwaga kwa paredi. Niko pare nimekaa, akimaanisha haitowezekana. Yanga wataweka ngumu zaidi kuhakikisha Jonas Gerard Mkude aendi kuagwa na Simba. Jambo hilo unalizungumziaje? Ni ushamba au ni haki ya Yanga kuzuia mchezaji Jonas Gerard Mkude baada ya kumsajili asiende kuagwa na Simba? Na mashabiki wanaomkataa unawazungumziaje? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.